Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mkusanyiko na mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali. Nadhani wengi tunafahamu juu ya msimamo na mwendelezo wa vitu ambavyo anavifanya Mwijaku. Wapo wanaomuita DC, wapo wanaomuita kipenzi cha watu, wapo wanaomuita speaker, na yote haya wanamuita kulingana na namna ambavyo yeye ametaka aitwe na yeye mwenyewe amekuwa akijiita. Tunafahamu kabisa kwamba jana ilikuwa moja kati ya event kubwa kabisa ya uzinduzi wa The Royal Tour, filamu ambayo imeongozwa kabisa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye alikuwa kifua mbele, tuseme alikuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kila jambo linaenda sawa katika maandalizi ya filamu hiyo. Sasa moja kati ya swali ambalo aliulizwa ni juu ya namna ambavyo yeye amekuwa akimzungumzia Diamond Platnumz, lakini pia huku wengi wakimlaumu kumsema pasipokuwa na sababu, wakati mwingine akimdisi na stuff kama hizo. Sasa Mwijaku kafunguka mambo mazito kabisa, na tunasema da, mpaka watu wakasema amini watu wote, lakini usije ukajidanganya kumwamini Mwijaku, kumwamini H Baba, kwa sababu dakika sifuri anakugeuza. Yeye alikuwa na mambo haya, japo wengine wamemuunga mkono kwamba alilolisema si ishu dogo, ni ishu kubwa kabisa kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu jambo alilolizungumzia ni juu ya maslahi mapana kabisa ya dini ya kiimani ya Kiislamu ambayo yeye ndio amekuwa akiiweka wazi zaidi. Aliulizwa juu ya issue kubwa aliyofanya Diamond Platnumz ya kufuturisha wabunge bungeni ya iftar, kwamba ni moja kati ya vitu vikubwa, watu wengi wanamshukuru na wanampongeza kwa hilo. Yeye anasemaje? Mwijaku alifunguka maneno yafuatayo, alafu nitakuja kueleza ni kwa nini alisema maneno hayo.
Alikuwa bungeni juzi. Una lolote la kumwambia?
Sikujua kwa sababu dunia nzima, Tanzania nzima ipo kwenye Royal Tour. Kwa hiyo vitu vinavyofanyika mimi sivielewi.
Kwa hiyo hujamuona Nasibu? Karudi Marekani.
Karudi kimya kimya, sisi dunia nzima na Watanzania tupo kwenye Royal Tour. Yaani sidhani kama wewe unatumia ukurasa wako kuposti vitu visivyoeleweka. Kama unataka kufuturisha, nenda kuwafuturisha wenye uhitaji, usiende kufuturisha kwa watu ambao hawana uhitaji.
Ndio.
Hiyo ndio chukua kutoka kwako.
Diamond alikuwa bungeni juzi. Una lolote la kumwambia?
Sikujua kwa sababu dunia nzima, Tanzania nzima ipo kwenye Royal Tour. Kwa hiyo vitu vinavyofanyika mimi sivielewi.
Kwa hiyo hujamuona Nasibu? Karudi Marekani.
Karudi kimya kimya, sisi dunia nzima na Watanzania tupo kwenye Royal Tour. Yaani sidhani kama wewe unatumia ukurasa wako kuposti vitu visivyoeleweka. Kama unataka kufuturisha, nenda kuwafuturisha wenye uhitaji, usiende kufuturisha kwa watu ambao hawana uhitaji.
Ndio.
Hiyo ndio chukua kutoka kwako.
Diamond alikuwa bungeni.
Hii imekuwa ishu kubwa sana, wengi wamelizungumzia sana swala hili kwamba moja kati ya vitu ambavyo amevikosea ama kutenda haki Diamond Platnumz ni kufutulisha watu ambao hawana uhitaji kwa namna moja ama nyingine, kwamba siku zote ibada ili iwe njema zaidi kwa ndugu zetu Waislamu, wanasema katika kipindi hiki cha mfungo ama mwezi mtukufu wa Ramadhan ni vema sana ukatengeneza iftar kwa watu wenye uhitaji zaidi, kwa watu ambao kwa namna moja ama nyingine wanakuwa na haja kubwa zaidi ya kile kitu unachokitoa. Sasa inasemekana yeye ameenda kusaidia watu ambao kiuhalisia si kwamba wana uhitaji, ni watu ambao wanajitosheleza, wanajiweza vema kabisa. Wabunge kwa wanasema hii huwezi ukasema ni sehemu ya ibada. Anasema lakini pia akachangia kwa kusema kwamba yeye alikuwa afahamu vitu vinavyoendelea, hajafuatilia kwa sababu ni kama dunia nzima, Tanzania nzima iko bize na Royal Tour, alafu yeye anaenda kufutulisha watu ambao hawana uhitaji kwa namna moja ama nyingine. Hii issue ilianza kuzungumzwa mapema tu tangu ambapo Diamond Platnumz alifanya yeye pamoja na media yake kabisa ya Wasafi Media walifanya kitu kikubwa sana kupongezwa. Twende mbele turudi nyuma, kwa sababu hata bunge lenyewe liliwapongeza kwamba ni issue ambayo hawajawahi kufanyiwa na chombo chochote kile cha habari. Hivyo kwao ilikuwa ni issue njema, issue ya kujivunia, na walimpongeza Diamond Platnumz. Lakini kwa upande wa yeye Mwijaku amesema haina maana kubwa sana kwa upande wake, kwa sababu waliosaidika hapo si Watu wenye uhitaji, bali ni watu ambao kwa namna moja ama nyingine hawana uhitaji huo mkubwa ambao ulikuwa unahitaji ama unawahitaji wao kwenda kufuturishwa, kwa sababu mbunge ukimwambia umfuturishe sio kwamba anaweza akashindwa ama akakosa iftar, isipokuwa anafanya hivyo ili kukuheshimisha, lakini pia kutoonekana na dharau na kutambua ile wanasema kutii mamlaka, kwa sababu tayari aliomba Mheshimiwa Spika wa bunge tukufu kabisa la Tanzania Tulia Ackson kwamba watu wote wasiondoke. Lakini sambamba na hilo, wengine wanamwandama Mwijaku kwamba amekuwa si mtu wa kumzungumzia mambo mema Diamond Platnumz, hata kama atafanya jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine ni jema zaidi. Anasema ni mtu ambaye huwa hafanyi kitu chochote kumsapoti. So hiyo watu hawashangai na wanaamini kabisa amezungumza hayo maneno kwa chuki. Sisi kama chombo cha habari tukajaribu kwenda mtaani bwana na kuuliza kwamba imekuwaje Mwijaku anazungumza hivi na vile. Wapo wanaosema Mwijaku alishaanza kumsema hivi Diamond Platnumz muda mrefu. Kwa ni mwendelezo, nisema tu ilipumua kipindi fulani mara baada ya kupewa ubalozi wa Wasafi Bet, na nadhani saizi muda umeisha, kwa karudi kwenye harakati zake zile zile za kila mara za kila siku za kumsema Nasibu. Lakini wengine wanasema kwa hiki anachokifanya Mwamba si kizuri hata kidogo, kwa sababu itafikia mahala kuna kipindi ambacho twende mbele turudi nyuma, Diamond Platnumz atakuja kumfaa Mwijaku, na hii kitu ni kitu ambacho hata Diamond alishawahi kuthibitisha yeye mwenyewe kwamba si watu wote ambao wanamsema vibaya basi alishawahi kuwafanyia vibaya kwa namna moja ama nyingine. Wengine ni washikaji na wengine ni marafiki kabisa, na anasema wengine wanapokwama sometimes wanampigia simu na kupata vivocha vya hapa na pale, huku watu wakijua target kubwa ilikuwa ni Mwijaku moja kwa moja. So hii imekuwa imekaa kikubwa zaidi kwa nafasi hiyo. Lakini ametumia pia maiki hizo hizo Mwijaku kuonyesha wazi kwamba ina maana Naseeb Abdul ama Diamond Platnumz haonyeshi kujali vitu vya kitaifa, na ndio maana labda hakutaka kushiriki ama hakutaka kujionyesha katika Royal Tour, jambo ambalo wengine wamesema hata yeye mwenyewe Mwijaku kabla hajazungumza inatakiwa achunguze na kutizama baadhi ya mambo, kwa sababu hata kufutulisha wabunge ni sehemu ya swala la kitaifa, lakini pia ni swala la kidini kabisa. Na ikikumbukwa hapo bwana Naseeb ama Diamond Platnumz hakuishia kufutulisha peke yake, bali alichangia pia ujenzi wa misikiti na madrasa tofauti tofauti, kitu ambacho kilikuwa ni kikubwa sana. Twende mbele turudi nyuma, ilikuwa ni ishu kubwa kupita kawaida, kwa sababu kuchangia ujenzi wa madrasa ni kitu ambacho ndugu Waislamu kwao ni kitu kikubwa sana. Lakini pia aliunga mkono jitihada ambazo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alishazianzisha kwa kusaidia wajane, kutengeneza mfuko wa wajane ambao alitoa pesa kadhaa kwa ajili ya kuwasaidia wajane na wanawake wanaoishi katika mazingira magumu, na yeye akachangia milioni 5 huku milioni 10 akiziacha kwa ajili ya kujenga ibada ama ibada nyumba za kuabudia, kitu ambacho hata Mheshimiwa Tulia Ackson, spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alimshukuru kupita kawaida. So nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Hii issue ya Mwijaku na Diamond Platnumz unaionaje? Je, ni personal au ni kweli unaungana na baadhi ya watu kitaa wanaosema Mwamba tayari ameshamaliza ubalozi kwa karudi kwenye kazi yake ya zamani ya kumdiss Diamond Platnumz? Mimi nisiseme lolote, maoni yote na kuachia wewe, na ni sehemu yako ya kuzungumza. Jambo la msingi usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu pamoja na ku turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele, kushare na ndugu jamaa na rafiki. Pia Instagram tunatumia jina hilo hilo la Hatua TV kwa kusubscribe mara moja tu, lakini pia unaweza ukatufollow nasi tukafollow back ili uweze kupata updates mbalimbali punde tu tunapozipandisha hewani. Hatua TV with you everywhere.